ALLY YANGA, vipi kaka?
Fresh.
Siku ya mwananchi uko kwa Mkapa.
Tujaonana ndugu.
Kitambo kweli bwana.
Sana, muda sana ise. Mpaka nataka kuoa ndugu yangu sikuoni. Kupe kadi ya mwaliko sikuoni. Eh? Kweli kabisa mimi na wewe kupishana hivi simu upokei. Ila Mungu mwema. Leo ni siku ya wananchi kama kawaida. Tumegumiana, maana hii ndio familia imetuunganisha watu wengi sana football. Kwa hiyo tumekuja tumegumiana tena ndugu yangu. Tupo.
Bwana, leo ni siku ya mwananchi. Mara ya kwanza nakumbuka mwananchi ilianza 2019 eh? Yes, mpaka leo takriban miaka kama 7 hivi mnaadhimisha siku ya mwananchi. Kumbukumbu ipi kwanza tukianza kabla ya siku ya leo? Ipi unaikumbuka ndani ya Young Africans katika hizi siku ambazo wewe umewahi kuhudhuria, lakini pia hii ni miaka takriban 90 na kitu ya Young Africans?
Mimi kwangu kwanza kila tamasha kwangu mimi ni kubwa. Linaweka alama, linaweka historia kubwa sana kwenye kumbukumbu ya maisha yangu. Umeona? Kwa sababu kama la mwaka jana lilikuwa kubwa zaidi kuliko hili, kwa hiyo mimi hili nalo litakuwa kubwa zaidi kuliko linalofuata. Kumbukumbu yangu kabisa mimi ya kukumbuka kwenye tamasha ni Konde Boy. Namna alivyo perform ile mara kwanza kabisa anashuka na kamba, ile ndio kumbukumbu ambayo wana Yanga wengi imebaki kichwani mwetu, kwa sababu ndio kama sikosei itakuwa ndio ilikuwa ya mwanzo ile, anashuka na ile kamba ile. Jeshi. Jeshi. Ile ndo kila mmoja, kila yani kama ikuja ikatuamsha zaidi kuona kila tamasha tunataka kuona wasanii wakubwa zaidi. Kwa hiyo kumbukumbu kubwa, japo zote zimefanya vizuri, ya Harmonize ilitisha sana.
Miaka 91 Yanga eh?
Ndio 91.
Katika miaka 91 yote ambayo umeishabikia Young Africans, unaweza kuielezea vipi klabu yako?
Naelezea kwanza klabu ambayo imetuunganisha na watu wengi sana. Yaani hata ndugu yangu namuona hapa Festo, semaji la Madale, yani nimejuana naye kupitia football. Hata wewe pia tumejuana kupitia football kwa sababu ya kuipenda Yanga. Na sio kuipenda tu, kwa namna pia tunavyojitoa. Tunapenda kuonekana, kujionyesha kwa watu, kusapoti kila timu ilipo sisi tupo. Kwa hiyo ule ukaribu na ucheshi wetu umetuunganisha watu wengi sana. Kwa hiyo football mimi binafsi na watu wengine wengi imetuunganisha na watu wengi sana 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 sana. Na katika kitu ambacho sitokuja kusahau kwenye maisha yangu ya Yanga, kwenda Saudi. Sisahau. Hiyo sisahau. Sitowahi kuja kuisahau kwenye maisha yangu. Kwa sababu ni kitu ambacho sijawahi kufikiria kwenye maisha, uongo zambi. Kutoka nje kwenda Saudi, nchi ambayo ametoka Peter Shalulile. Bado haijatosha nikaenda Kongo. Kwa hiyo ni kumbukumbu ambazo zimebaki kwenye maisha yangu ya Yanga.
Peleka nje ya mipaka.
Sijawahi kuwaza hata kumiliki pasipoti, lakini kwa sababu ya Yanga inshallah nimemiliki. Kwa hiyo ni kumbukumbu ambazo zipo, ambazo zitaendelea kudumu milele na milele kwenye maisha yangu.
Siku ya leo ni siku muhimu, siku ambayo pengine mashabiki wengi wanategemea kupata matokeo. Jana kuna wenzenu hapa wamekuja wamekosa matokeo, ikawa kama siku mbaya, japokuwa tunajua si wale si watani zenu, tunajua mara nyingi makocha wanajaribu vikosi, lakini siku ikawa mbaya, watu wameondoka kimya kimya. Kwenu nyie mnatarajia nini leo?
Kwanza hapo hapo kwenye kujaribu, kinachojaribiwa ni kiatu ndugu yangu. Kikosi hakijaribiwi kwa sababu mpira ni mchezo wa hadharani. Kikosi hakijaribiwi, kinachojaribiwa ni kiatu. Mchezaji mazoezini tu, yaani ile touch ya kwanza tu, hapa mali ipo.
Utaona kipindi cha kwanza mara nyingi kwenye haya matamasha kocha anaweka wachezaji wengine, kipindi cha pili wengine.
Na kule Kagame alikuwa anafanya hivyo hivyo.
Kagame alikuwa anafanya hivyo.
Alikuwa anafanya hivyo. Sasa kile ndio kikosi chake ndugu yangu. Yaani hiyo mambo kwamba cha kwanza nafanya hivi, cha pili nafanya hivi, hayo tuwaachie wao. Leo tupo kwenye tamasha kubwa ambalo barani Afrika nasubiria kumuona Peter Shalulile akiwa ndani ya Young Africans kwenye uzi wa wananchi. Tunasubiria kuona maajabu yake kwa sababu mpaka sasa hivi Yanga ndio timu ambayo inaongozwa kutaja kila sekunde. Yaani Dar es Salaam Yanga Afrika inaongozwa kutaja kila sekunde, Yanga inatajwa. Sijui umeelewa? Afrika sasa hivi Yanga inatajwa kila baada ya dakika 5 Afrika, ukienda Afrika Kusini sijui wapi wapi, kila baada ya dakika 5 inatajwa Yanga. Kwa hiyo sasa lazima tuongelee kwanza sisi siku yetu ya leo Yanga Afrika, burudani ambazo umeona huko vibe ule ndani huko. Vibe inaendelea huko ndani, wasanii wanaendelea kuperform. Yaani hapa sisi tupo kwa ajili ya kuchagiza chagiza na kuita watu kwenye media kama hivi waje. Uwanja unakaribia kujaa, sio muda sasa hivi utaambiwa sold out Uhuru wapi? Uhuru Stadium. Kwa hiyo wasogee, burudani ziko nyingi, burudani ziko nyingi nyingi nyingi. Usikute tunaweza tukakesha hapa leo. Na kuna surprise kwa sababu kuna mchezaji kashamaliza kufanya mazoezi kule, yupo hapa leo. Kashamaliza kufanya mazoezi ya timu yake ya zamani, leo yupo. Kwa hiyo surprise, sio surprise ya mchezaji kwa mkopo wa kupewa bure.
Surprise yenu tunajua ni Mabula.
Unasikia? Hii surprise ya Yanga sio ya mchezaji wa bure wa mkopo. Ni mchezaji ambaye GSM ametoa hela. Hela iko mfuko wa shati, hela haikuwa benki, ilikuwa mfuko wa shati. Kwa hiyo mchezaji tayari tushamalizana naye, pesa haikuwa na longolongo.
Pesa ilikuwa mfuko wa shati, haikuwepo benki. Ehe. Kwa hiyo yupo hapa leo, kuna surprise. So mchezaji wa mkopo kama wajana kwenye ubao, mchezaji ambaye tumevunja mkataba na timu yake yupo hapa.
Bwana GSM ana balaa.
GSM ana balaa, amechafukwa yule mwanaume, amechafukwa vibaya mno. Na hivyo unavyoendelea kumnani nani hivi, atachafukwa tena, utakuja kusikia kuna balaa jingine hapa. Usajili si bado mpaka tarehe 15 tarehe 10 na ngapi? Hivyo unavyoendelea kumsema sema hivi, atakuja kuchafukwa, atakuja kuchafukwa, balaa lingine anakuja kushuka hapa. Oho,
Usajili wenu msimu huu hauna comeback.
Usajili wetu msimu huu kwanza sisi tunasajili kwa ajili ya mashindano. Kuna tofauti kati ya kusajili kwa ajili ya timu moja na kusajili kwa ajili ya mashindano. Yanga Afrika tumezingatia tunasajili kwa ajili ya mashindano. Yaani target yetu sisi mashindano ya ndani na ya nje ndio target hiyo. Ila kama kuna mtu atakujipendekeza pendekeza hapa katikati hapa ndio ataona balaa lake.
Mnaenda tarehe 12 mechi kule visiwani Zanzibar. ALLY YANGA, tusipoteze muda mwingi. Najua tunaweza kukutana mechi ikiisha. Unaenda Zanzibar. Kikosi chako bado hujakiona. Kocha na kikosi chake. Lakini wewe katika sajili zilizofanyika unaona hawa ni wachezaji wa Yanga wote, lakini wote ni bora. Mechi yako dhidi ya Zanzibar kule, dhidi ya Simba, pengine unapata nafasi ya kupanga kikosi. Wewe unaenda na nani? Yaani unajua kabisa kwa kikosi hiki mtani hawezi kutoboa. Pangie first 11 yako, unajua kabisa hii nikiweka hii hapati goli hata moja, lakini pia atoboi.
Mimi kwanza nipende kuambia mashabiki wenzangu, cha kwanza, mimi kikosi changu, mimi kosi la maangamizi, kosi ambalo yani kocha wetu atakaolipanga ndo kosi langu mimi. Kwa sababu gani? Naweza nikasema kwamba leo bwana mimi natamani siku hiyo Diarra aanze, unakuta majeraha au labda kwa sababu si binadamu unajua. Kuna changamoto za hapa na pale. Kwa hiyo yoyote atakayeanza, namba 1 akikaa Djigui Diarra, sisi tumemaliza kazi. Namba 2 akija kukaa kinani Boka, nimemaliza kazi. Namba 3 akija kusimama Baka, nimemaliza kazi. Namba 4 akija kusimama Dickson Job, nimemaliza kazi. Namba 5 akija kusimama nani? Au nimechanganya hapa? Nimepanga vice versa. Lakini wote ni mabeki wote hao. Kwa hiyo inategemea tu namba 2 namba 3. Kwa hiyo yoyote atakayepanga pale, atakayekaa kwenye safu ile ya ushambuliaji ya defense, mimi kwangu ni fresh. Huko mbele ndo tunataka mpinzani achague aondoke na nani. Yaani huko mbele kwa mpinzani ndo aseme anataka kuondoka na Mzize, anataka kuondoka na Shalulile, anataka kuondoka na Kangwanda, anataka kuondoka na Max Nzengeli, anataka kuondoka na nani? Watachagua wao. Ewa Sheikh Ibrahima Tule. Kwa watachagua wao kwa sababu sasa hivi kosi letu ni kama bomu la nyuklia. Popote tutakapolitupa linafanya maajabu. Kwa hiyo yoyote atakayeanza zaidi zaidi tunajua kabisa namba 1 ni Djigui Diarra. Ndio namba 1 ya Yanga na namba 1 ya mashabiki wote duniani ni Djigui Diarra. Kwa hiyo tumejiandaa vizuri, tunaenda tarehe 12 tunahakikisha kabisa Kolo Kolo Kwinyo Dunduka FC tunaenda kumpiga Pelesu Pelesu kama ameiba mboga ya familia.
Sasa mimi ALLY YANGA wani kushukuru, tutaongea zaidi baada ya game.
Asante sana.
Mwakani tena.
Wewe ni fundi wa magari, mchoraji wa rangi au mmiliki wa garage? Unatafuta rangi original zitazokupa matokeo ya kiwango cha juu? KP Auto Color ndio jibu lako. Sisi ni wauzaji wa rangi original za magari kwa jumla na rejareja kutoka kampuni bora kabisa ya Advance Automotive Paint. Tunazo rangi zote unazohitaji: metallic, 2K, NC, clear, hardener, high gloss, slow na standard tina. Pia tunayo puti, soft, prima, fiber, polish na wax. Zote ni original. KP Auto Color tunachanganya rangi kwa kompyuta. Tunafanya skani ya sample ya rangi yako ili upate rangi sahihi kabisa bila makosa. Tupo Dar es Salaam, Ilala, mtaa wa Kilwa, jirani na Machinga Complex. Na usijali kama upo mkoani, tunapokea oda na tunatuma mikoa yote. Usipoteze muda na rangi feki. Chagua ubora, chagua matokeo, chagua KP Auto Color. Piga simu sasa kwa namba 0714 093999 au 0685 346735. Email kpdiagnosis@gmail.com. KP Auto Color, rangi original, kazi safi, matokeo makubwa.